Kama wewe ni mwandishi wa vitabu, kuna siri kubwa sana nataka nikuibie leo. Iko hivi, sisi waandishi wa vitabu tunafanya kazi na watu wengi sana. Umeandika kitabu chako, kuna ndugu zako wa karibu. Kitu cha kwanza utatest wasomaji wanasemaje kuhusiana na kitabu chako. Unaweza ukachukua ndugu wa karibu, marafiki wa karibu, au watu wote wale wa karibu, ukawatumia mswada wako, wakaupitia, kisha wakakupa mrejesho. Unaweza kawa ni wawili, unaweza kawa ni watatu, au wengi au wachache, kulingana na namna ambavyo unataka ubora wa kitabu chako uwe, kulingana na watu ambao wako tayari kutoa mrejesho wa kitabu chako, kulingana na connection yako, lakini pia kulingana na uharaka ulionao kwenye kutoa kitabu chako. Kitu cha kwanza ni kwamba kuna watu wa karibu ambao utawatumia ule mswada. Watu wengine ni wahariri. Of course utawatumia mswada ili waweze kuuhariri na waweze sasa kukupa mrejesho wa kitaalamu kuhusiana na kitabu chako. Na watu wengine ambao utawatumia mswada wako ni wachapaji au wachapishaji. Sasa ushauri naotaka nikupe siku ya leo ni kwamba mtu yeyote ambaye utakuwa unafanya naye kazi kama mwandishi, hakikisha kwamba unavyomtumia kazi yako, unamtumia kazi kwa njia ambazo ni official. Tuna njia kama WhatsApp ambazo tunatumia sana katika kuchat, katika kufanyaje, lakini sio njia official sana ambazo unaweza kutuma document za muhimu, hasa vitabu. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Tumia email. Mawasiliano yote ya muhimu sana kuhusiana na kitabu chako, tumia barua pepe kuhakikisha kwamba unawasiliana na wahusika, na wasiliana na wale watu ambao hasa unapokuwa unawatumia mswada wako, wale watu ambao kwako unajua ni muhimu sana, na watu ambao wanaweza watakipu ule mswada wako vizuri bila kuleta shida yoyote. Kama uko tayari kwa ajili ya kazi za uhariri, kuandikiwa kitabu, kupewa mwongozo kamili wa kuandika kitabu, tuwasiliane kwa namba ya simu 0684 408 755 ili uweze kupata ushauri zaidi kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na vitabu, uandishi wa vitabu, mpaka uchapaji, mpaka usambazaji, mpaka uuzaji wa vitabu. Na nina kitabu kizuri sana kinaitwa Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Kama hujawahi kuandika, unatamani kuandika, umekuwa na ndoto ya kuandika, hiki hapa unakiona, Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Ukisoma kitabu hiki, nina uhakika kwa vyovyote vile lazima tu utakuwa mwandishi mbobevu. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.